Unaiona Simba ikiwa tayari kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Siwezi kusema kwamba wapo tayari kwa asilimia zote, lakini wanatakiwa tu kuwa tayari kwa sababu mechi ipo. So wawe tayari wasiwe tayari, Mechi ipo na watacheza tu.
Mechi ipo.
Kwa hiyo ukiangalia nahisi wapo tayari kwa sababu ukiangalia Simba walikuwa wanafanya pre-season at the same time wanacheza mechi.
Unahisi wako tayari?
Kwa hiyo kuna kitu wamekipata.
Sawa sawa.
Wamecheza almost mechi tano.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hizo mechi kuna kitu kikubwa sana wamekipata. Kuna positive things wamezipata kutoka kwenye games hizo. Kuna negative pia things ambazo wamezipata ambavyo wakivifanyia kazi vinaweza vikaleta picha nzuri kwenye mechi zinazofuata.
Sawa sawa.
So kwa upande wa mwalimu wa klabu ya Simba, kutokana na mechi alizozicheza, aina wa mpinzani aliokutana nao, kuna kitu kikubwa sana amekipata.
Ndio. Yeah, tough opponent.
Kikubwa sana sana sana. Ukiangalia Jamus, Singida, Mogadishu, El Merreikh, yani wote ni washindani Haswa.
Jamus, Yeah. Kenya.
Ni like mechi zote walizocheza ni international, Si ndio?
Mechi za kibingwa. Zote ni international. Yes, zote.
Yes, wamecheza na Sudan Kusini, Somalia, Singida.
Wamecheza na Somalia, wamecheza
Okay, Singida ni wandani lakini level zake ni za kiinternational.
Singida ni Ile ni Confederation.
Yeah, na Kenya Police, El Merreikh pia ya Sudani. Kwa hiyo tumeona ni
Amepata challenge nzuri.
Challenge nzuri kocha ameipata regardless ya matokeo ambayo ameyapata, kwa sababu amepata ushindi mara moja, amedraw mara mbili, amefungwa mara moja.
Ameyapata,
Yes, kwa hiyo ukiangalia amepata ushindi mara mbili. Amepata ushindi mara mbili.
Alifunga ile ya kirafiki pia.
Yes, yeah. Amepata ushindi mara mbili, alishinda mechi ya kirafiki. So
Akashinda na mechi ya Singida.
Nahisi kuna kitu fulani atakuwa amekipata kuelekea kwenye dabi. Kwa sababu gani? Bado ana uti wa mgongo wa timu yake, haujaharibika kabisa.
Yeah, which is big, big
Yaani Steven Barker bado ana timu yake ile.
Ile ya msimu uliopita, bado ipo. Yeah.
Mchezaji alioondoka pekee kwenye ile timu yake ni Alassane Kante.
Ambaye tumeambiwa taarifa yake tutapewa. Tuseme ameondoka. Taarifa yake tumeambiwa
Ni Alassane Kante ndo ambaye kidogo anaweza asihusike kwa sababu hata jezi yake nimeona amepewa IbraheemJabaar. Yes, kwa hiyo naiona Simba ikiwa tayari zaidi kuelekea kwenye huo mchezo kuliko Young Africans.
Okay.
Yes.
Simba iko tayari kuliko
Young Africans kuelekea kwenye huo mchezo.
Nini kinakufanya upate yani hiyo imani kutokana na nini?
Kwanza kabisa Simba kikosi chake kwa asilimia kubwa hakijabadilika.
Oh, kile cha msimu uliopita.
Yes. Ni kocha, ni kujua tu maingizo gani mapya ambayo yataingia kwenye kikosi chake.
Oh.
Yes, ni kujua kwa sababu anajua timu yake the way inavyotakiwa kucheza, the way inavyocheza. Anajua mpinzani, anamjua vizuri, amekutana naye almost kwenye mechi nne za msimu uliopita kama sio tatu.
Ndio.
Kwenye fainali ya Muungano, amekutana kwenye home and away ya ligi kuu, kitu kama hicho.
Yes, ile mechi ya kwanza pia alicheza na ikaisha bila bila.
Alicheza yeye, ilikuwa Zanzibar kule. Steven Barker, yes. Ya 2-2 pia alikuwa yeye mwenyewe na Muungano pia alikuwa ni yeye. Kwa almost mechi tatu. Amepata ushindi mara moja, amedraw mara mbili.
Mara mbili.
Yes, kwa hiyo unaona yeye ni favorite kwenye huo mchezo. Ukitofautisha na kocha wa Yanga ambaye kwanza ni kocha mpya, amekuja na benchi la ufundi jipya, wachezaji wengi wamesajiliwa, ni maingizo mapya. Kuna baadhi ya wachezaji muhimu kwenye kikosi wameondoka waliokuwepo msimu uliopita.
Wengine wana injury.
Kina Pacome ana injury, Prince Mpumelelo Dube ameondoka, Israel Patrick Mwenda, Depu naye ndio hivyo hatujui. Yes, kwa hiyo kuna maingizo mapya mengi ambayo yanatarajiwa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans.
Yes. Absolutely.
Yes.
I agree.
Na pia kuna mwalimu mwenyewe ni mpya, hatujui. Unajua mpaka sasa hivi hatujui Young Africans anachezaje.
Hatujaona.
Hatujui kwamba amepata ile game time ya kutosha. We don't know kama wanacheza game za indoor hizo, hatujui.
Toughness ya hizo game.
Toughness ya mechi hizo, opponent wako ana aina gani. Kwa hiyo naamini Simba ana advantage kubwa sana kuelekea kwenye dabi kuliko Young Africans kwa sababu amecheza mechi nyingi, tumeona ambazo Za wazi ambazo Za kiushindani ambazo zimemuexpose, zimemuonyesha the way anavyofanya, ya tofauti na Young Africans.
Afu za wazi. Za kiushindani.
Pia inaweza ikawa ni advantage au disadvantage kwa Young Africans na kwa Simba pia. Kwa nini? Simba Sports Club amecheza mechi zote hizo kwa asilimia zaidi ya 90 ya game zake, yani mechi 4 kati ya 5 zimeonyeshwa.
Zimeonekana.
Kwa hiyo kama mwalimu wa klabu ya Young Africans akikaa akiziangalia zile mechi, anajua strength ya Simba, anajua weakness ya Simba. Yes, ubora wao uko wapi, udhaifu wao uko wapi. Hiyo ni inakuwa opposite kwa Yanga. Leo hii kocha wa klabu ya Simba hajui Yanga inachezaje Mpaka sasa hivi, labda tukiona kwenye Mwananchi Day, kwenye Mwananchi Day hapa.
Hajaona. Kwenye Ambayo Bonanza ni Bonanza.
Bonanza ni Bonanza.
Tumeona alichokifanya kwenye Bonanza.
Huwezi ku Yes. Kwa hiyo kocha wa Simba akikata Huyu kocha mgeni, hii Yanga watachezaje? Yanga wataingiaje?
Sio rahisi kupredict. Ila Simba rahisi kupredict.
Ataanza mpaka sasa hivi kwenye mechi tano zilizopita Simba ni predictable.
Yeah. Predictable.
Yes, unajua ataanza fulani, atakuja fulani, atakuwa Rushine, Ture, Duchu, Kibabage, Yusuf Kagoma.
Lazima. Pale juu labda ndo unaweza ukasema
Pale juu kidogo ndo na obvious pale juu pia utajua tu ni Mpanzu.
Ni Mpanzu kwa sababu unaangalia jinsi alivyo perform striker wake.
Yes. Unaangalia jinsi alivyo perform striker wake na haya maneno maneno ambayo yanaendelea.
Unasema hawezi kuja kubeti. Yeah.
Kwa hiyo Young Africans wanaweza kuwa na advantage ya mechi zake kutocheza mechi nyingi au kutokuonekana, na pia wana disadvantage kwamba usipocheza mechi nyingi ile chemistry pia inakuwa ngumu kuipata, na pia kukosekana wao kwa kutocheza mechi nyingi au kuingiza maingizo mapya mengi, kuingia kwa kocha mpya na benchi zima la ufundi, ile chemistry itachelewa kupatikana kwa sababu ni ngumu sana kupata chemistry ndani ya siku mbili tatu.
Kutokuonekana. Yeah. Inakuwa ngumu Yeah. Yeah.
Almost itakutaka mechi tano mpaka sita mpaka saba zenye intensity fulani ili uweze kupata chemistry ya timu yako, upate na fluidity ya timu yako, watu wajue the way unavyocheza, wajue style of play ya timu yako, wajue unafanyaje fanyaje sasa.
Yes. Zenye ile level inayotakiwa. Yeah.
Kwa sababu leo hii kabla ya game ya Mwananchi Day, niambie first 11 ya Yanga, unaweza usinitajie kwa sababu kocha anaweza akawa na mipango yake.
Okay. Yes. Unaweza ukapatia golini tu. Ameshabadilisha badilisha. Golini huwezi kukosea.
Labda maingizo yake mapya ukashangaa Komara anaanza kwenye center backs, ukashangaa kulia akaanza Kangwanda, kushoto akaanza Zokwani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hivyo hatujui bado.
Juu akaanza na Mwarabu yule au akaanza Pierre.
Yes, juu akaanza Shalulile, akaanza, unashangaa sasa mwalimu juu akaanza Mwanengo. Hey, unajua makocha wanavyokuja, kuna watu wao wanawa introduce.
Wana mambo ya ajabu.
Alikuja Romain Folz dimba la chini pale, Azizi Andabwile panga pangua.
Akatengeneza kiungo moja pale. Kila mtu tukasema tayari.
Andabwile dimba la chini, juu akacheza Mohamed Doumbia Momo.
Alivyoondoka ghafla akaondoka na mchezaji wake.
Alivyoondoka Andabwile na shughuli yake ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo unaona kwamba Simba wana advantage kubwa sana kuelekea kwenye dabi kwa sababu wamepata mechi nyingi za kiushindani, zimewa expose na wameona kwamba wanatakiwa waboreshe vipi kuelekea kwenye mechi husika kabisa.
Yeah. Kwenye mechi zinazofuata. Advantage kubwa ambayo naiona hapo ulivyoeleza ni ya Yanga kuiona Simba.
Ndio.
Simba haijaiona Yanga.
Simba hajaiona Yanga.
Hiyo sijajua kiufundi, lakini ki confidence kwa upande wa mashabiki.
Ndio.
Kwa mashabiki confidence, wenye confidence zaidi ni wapi? Kati ya Yanga?
Mashabiki wa Yanga. Kwa sababu pia Yanga hawajaiona timu yao, lakini kuna ile kifaida labda kwamba
Hebu ngoja kwanza. Na trauma. Pole bwana, ukatisha mzuka. Utamu ulikuwa umeanza kutoka. Pole kwa hakika pia nataka accuracy.
yeah.
Anyway,
Kama ulivyosema kwamba wenye faida kubwa ni Yanga kwa sababu wameiona Simba.
Sawa. Timu yao.
It's okay.
Na confidence pia.
Yeah, yes, kwa sababu umemuona mtu fulani. Je,
Unajua iko hivi,
unaweza ukamuona mtu fulani, lakini kama unaweza ukamuona mtu fulani, ukaona madhaifu ya mtu fulani, ukaona ubora wake, lakini wewe unaweza ku-execute madhaifu yao?
Ndio. Sawa. Right. Pale ambapo wao wamepungua unaweza kupatumia.
Yes, wewe unaweza kupatumia.
Okay.
Yes. Anaweza kakaa kocha wa timu fulani ndogo tu akasema Yanga ina udhaifu wa fullback wa kushoto.
Ndio. Okay.
Je, una winga wa kulia ambaye anaweza kumuexpose huyo fullback wao wa kushoto?
Anaweza
Wewe umeona akili kichwani, mentally ni vizuri kabisa, umeona tactically, umeona unavyo vifaa, unavitendea kazi.
ndio. Kwamba kweli kuna weakness
Vitendea kazi ni nini?
vya kukusaidia
Una hao wachezaji, una hizo mbinu za kutumia namna ya ku expose hiyo position ambayo unaiona wewe haipo sawa, ina madhaifu.
kwenye hiyo quality ina madhaifu.
Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kinakuja mbele kwamba Yanga wameiona Simba.
Okay. Ndio.
It's okay. Wameiona Simba kwenye mechi zaidi ya 3 4. Je, wana hizo silaha za kuexpose hayo makosa na kuyatumia ambayo yameonekana kwa upande wa Simba?
Ambayo yameonekana kwa upande wa Simba. Okay.
Jibu linaweza likawa ndio au linaweza likawa hapana.
Au hapana.
Kwa nini linaweza likawa ndio? Kwa sababu wana wachezaji wazuri wenye quality kubwa.
Sawa.
Lakini pia inaweza ikawa hapana kwa sababu wana wachezaji wazuri wenye quality kubwa, wana chemistry.
Inajua. Ndio.
Yaani kitakachokuja kutokea ni kwamba una timu ambayo ina wachezaji wazuri, majina makubwa, lakini hawaelewani.
Okay. Sawa. Hiyo ni tatizo
Chemistry ndo kitu muhimu na kitu kizuri.
kwenye team. Yeah. Team play.
Team play, yani mnaweza mkaa mna wachezaji hawana majina wadogo wadogo, lakini mna ile chemistry.
Mnacheza kama team.
Unajua fulani akiwa hapa, mimi natakiwa niwe hapa.
Mnaelewana. Napasia hapa au naenda hivi.
Huyu akiwa hapa, mimi natakiwa niwe hapa. Lakini mnaweza mkawa mna majina makubwa, club kubwa, jina kubwa, kila mchezaji mmoja mmoja profile kubwa, lakini ile chemistry yenu haijulikani, mkaa mnaishia tu kucheza individually.
Okay. Ndio. Yes.
Na ukicheza individually, of course as a team wise watakubeat.
Watakubiti, yes. Kwa sababu watakufanyia collective effort.
Kwa hiyo yeah, kabisa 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 watakushinda.
Watakushinda. Yeah, watakushinda.
Kwa hiyo cha kufanya ni team kama team Young Africans iwe na chemistry nzuri, wachezaji waelewane, kwa sababu wamefanya mazoezi kwa muda mrefu, almost 2 weeks, 3 weeks, Wamecheza hizo mechi za kirafiki, wamecheza na Kigamboni United, wamecheza na Magereza Da, japo mechi za indoor, lakini kidogo zinaonyesha kitu fulani tofauti na Simba ambaye amecheza mechi kubwa za kiinternational na very intensity games.
Ndio. Sawa. Yeah. Za ndani Magereza. Very intensive.
Kwa hiyo tunaona hapo Simba ana faida kubwa sana kuelekea kwenye dabi kuliko Young Africans.
Kwa hiyo mashabiki ambao wanataka waende kifua mbele ni wa Yanga, sio wa Simba au wa Simba na wenyewe?
Hata wa Simba pia hamna haja ya kwenda kifua nyuma. Yaani wewe tuende kifua mbele kwa sababu unaamini kwamba timu yangu ni nzuri na hiyo support na hiyo hali fulani ya kuaminisha wachezaji wako kwa confidence kwa hapa ndio itazidi kuwajengea morali kuelekea kwenye mechi husika.
Morali. Hivi sawa, Yanga hatujaiona. Lakini unaweza ukapredict chochote kuelekea kwenye hiyo game in terms of nini kinaenda kuamua hizi games mbili? Ni makocha Steve Barker na Manqoba au yani decisive factor unaiona wapi?
Obvious, kwa asilimia kubwa sana ni walimu, Ni makocha wa timu zote mbili ndio watakaoenda kuamua huo mchezo.
Walimu.
Unaweza ukawa na wachezaji wako wazuri bora, lakini vipi kuhusu wanaelewana? Mbinu zao za kimchezo wataelewana kuweza kuifungua timu ambayo tayari wana chemistry nzuri? Leo hii tukisema tuanze kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kitaanza, obvious Diarra golini kwa Satola yao Mohamed Hussein pale katikati.
Tupange. Hiyo tutapatia. Sawa.
Sasa je, kocha amemleta Komara, beki wake kutoka I think ni Golden Arrows South Africa.
Golden Arrows.
Yes. Kuna Komara, kuna Baka, kuna Mwamnyeto ambao wako fit kwa ajili ya kwenye kucheza kwenye hii mechi.
Job bado ni
Job bado 50-50. Obvious.
Ataanza
Mwalimu anaweza akaja na mchezaji wake ambaye alikuwa naye kule.
Kwa sababu hawa hawajacheza nao.
Labda Yes, maybe Ibrahim Abdullah Bacca na Komara.
Na ataangalia zile mechi za mwisho za Mwamnyeto atasema,
Katikati. Yes, katikati. Tayari kuna kitu kipya kimeongezeka ambacho je, kitakikliki kwa haraka au bado Ikadelay.
Inaweza delay.
Katikati.
Same kwenye eneo la namba
Yes, katikati amekuja Ngoma, yupo Duke Abuya, yupo Mudathir Yahya, yupo Max Nzengeli katikati.
Lakini yuko Amemkuta na Mudathir.
Haya, tuone kocha ataamua kwenda na upi. Maybe akaambiwa na wasaidizi wake au labda na kwamba twende kwanza na ile basic yetu, uti wa mgongo wetu ambayo tumeiona, Mudathir Yahya, Duke Abuya, Max.
Ambayo tumeshaiona hii. Duke, Max. Sawa.
It's okay. Then kushoto utaenda na Allan Okello, kulia maybe utaenda na Zokwani, namba 9 ataanza Peter Shalulile.
Sawa.
Sahihi kabisa. Je, wata link up na timu vizuri kutengeneza kitu ambacho watu wanakitaka au wewe mwalimu unakitaka? Wana hiyo chemistry
Maana hapo chemistry kitu iko katikati ya uwanja tu.
Katikati ya uwanja tu kwenye wale ambao wamecheza pamoja.
Ambao wamecheza wote msimu uliopita na msimu
Sawa. Na je, kuna creativity hapo unaiona katikati mwa uwanja? Kwa sababu wote ni matenki. Wote ni watu wa kazi. Creativity utaiona kwa asilimia ndogo sana.
Utaiona.
Sana sana sana, kwa sababu Mudathir hawezi kupa creativity ya namna hiyo, Duke Abuya as well.
sana.
Kwa hiyo Yeah, ni namna tu ambavyo mwalimu ataamua kwenda na kikosi ambacho anahisi kitamsaidia kwenye mechi hiyo.
Na anapenda kushambulia. Kitamsaidia,
Lakini advantage kubwa anayo kocha wa Simba, kocha ambaye yeye anawajua wachezaji wake, amekaa nao muda mrefu na ameshacheza na Yanga kwenye mechi almost tatu za mwisho na hajafungwa hata mechi moja.
Ameshacheza na Yanga for the past
Kwa hiyo kuna namna tu yani unaona kocha wa Simba ana advantage kubwa sana kwenye hiyo mechi. Labda wachezaji wamwangushe.
Wachezaji wanaweza kumwangusha. Wanaweza kuamka vibaya siku hiyo.
Kabisa. Lakini pia Young Africans sio kwamba hawana advantage, lakini kwa ukizingatia chemistry bado ile chemistry ambayo kuanzia kwa kocha mpaka kwa wachezaji wake, yani kuna maingizo mengi mapya ambayo yanategemewa kuingia kwenye first 11 kabisa.
Na inawezekana pia game yao ambayo ni ya intensity ya juu ambao watakao wameipata ni game ya wiki ya Mwananchi. Ndio inawezekana game yao ambayo
Game ya wiki ya Mwananchi dhidi ya Aigle du Congo ndio inaonyesha kabisa hiyo ndio itakuwa game yenye intensity kubwa, na pale kuanzia pale ndio tutaanza kuiona timu ya Manqoba kuelekea kwenye msimu ujao. Kwa sababu pale ndo tutaanza ku describe kwamba mwalimu kumbe anacheza hivi, first 11 hivi.
Tutaangalia
The way anavyocheza ni kwamba anahitaji wachezaji wa aina Wa aina fulani.
wa aina fulani.
Kabisa.
Kwa hiyo decisive factor kwenye hizi game, kwenye game ya derby ni makocha.
Ni makocha asilimia kubwa sana.
kwa sababu wachezaji Kwa upande wa Simba of course wame maintain asilimia kubwa ya kikosi chao.
Asilimia kubwa kikosi chao. Hata Yanga japo kuna waliokuwepo, kuna twisting pale, lazima tu kuna kitu pale.
Lakini kuna ile first 11 ile. Simba wanaweza kuanza na wachezaji wao wale wale wa msimu uliopita.
Prince Dube hayupo, Pacome hayupo, Israel Patrick Mwenda hayupo.
Hayupo. Hayupo.
Hao ndo wachezaji ambao ni regular starters kwenye klabu ya Yanga msimu uliopita.
Klabu ya Yanga. Kwenye mechi nilizocheza.
Yes, pia nani?
Maeneo ya center back pale Jobu na Baka.
Jobu na Baka. Yes. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa hapo tunaona kuna maingizo mapya ya lazima yataingia.
Kwa Yanga ya lazima. Ah, ambayo si optional.
Sio optional.
Tofauti na upande
Pacome hayupo.
Ni sio option.
Injury. Kwa lazima tu kuna ingizo jipya litaingia.
Utabadilisha.
Prince Mpumelelo Dube ameondoka. Lazima tu kuna ingizo jipya.
Juu kuna mtu.
Israel Patrick Mwenda lazima tu ingizo jipya litaingia ambaye ni Yao Kouassi Attohoula.
Kwa hiyo tukiangalia hizo factor zote, favorite anatakiwa kuwa Simba. Je, ataweza kuitumia hiyo faida ya kuwa opponent ambaye anapewa faida mbele ya Young Africans? Pia akiangalia track record yake kwenye mechi zote tatu alizocheza, alikuwa na faida ya namna fulani. Of course alishinda game moja, lakini alikuwa na faida ya namna fulani. Mechi kwenye dakika 90 mechi zote ziliisha sare.
Hilo ndo swali la msingi.
Ataweza?
Simba anapewa hiyo priority. Je, ataweza?
Ataimudu?
Mechi tatu za mwisho za kocha Steven Barker dhidi ya Young Africans hajapoteza hata mchezo mmoja.
Hajapoteza.
Na tuliona total domination yake kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wa mchezo.
Especially kwenye mchezo wa kwanza. Alifanya vizuri sana.
Mchezo wa kwanza ambao Ino Loemba alikuwa amecheza kama false nine, alicheza vizuri mno. Mechi ya pili ya Muungano tuliona.
Ya Muungano.
Mechi ya tatu ya ligi 2-2.
Ya ligi. Aliongoza.
Aliongoza goli 2-0. Kwa hiyo tumeona. So kwa mantiki hiyo, obvious bado kocha Steven Barker ataenda kifua mbele kwenye dabi. Bado yeye atakuwa favorite kwa sababu hajafungwa na Young Africans. Yeye ameshinda game moja, amedraw mechi mbili na alitawala mchezo kwa asilimia kubwa. That's why tunasema anaenda kama yeye akiwa ni Favorite kwenye huo mchezo.
Favorite. Issue ni matumizi sahihi.
Issue ni matumizi sahihi ya wachezaji kwenye position husika na the way watakavyotumia mchezo husika, kutumia nafasi na je, wataondoka na matokeo mwisho wa mchezo. Mwisho wa siku ni matokeo ndo yatamata.
Win ndio inayomata.
Umecheza, umefungwa, umedraw, na hiyo mechi lazima mshindi Patikane.
apatikane.
Iwe kwa matuta, iwe kwa dakika 90, 120, lazima mshindi apatikane.
Kwa hiyo haifai kwamba huo mchezo utakavyoisha uharibu msimu mzima, sio?
Hapana.
Ikitokea mtu amepoteza awe comfortable.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukapoteza ngao ya jamii lakini bado Msimu ukaenda vizuri.
msimu ukaenda vizuri. Mfano mzuri ni Young Africans.
Yes, hata Simba Sports Club alipata ngao ya jamii Tanga kule kwa mkojo wa penalty.
Akapoteza season.
Lakini msimu mlivyoisha Yanga amechukua vikombe vyote vitatu.
Juzi tena hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
So wana Simba na wana Yanga.
Ndio.
It's football.
It's football.
No feelings.
Tusubiri na tuone Ya dabi hiyo tarehe 12 uwanja wa Amani saa 2:30 usiku.
Itakavyokuwa. Kinapigwa.
Tuone sasa aliyejiandaa vizuri atakuwa mshindi.
Ambaye pre-season imemkubalia.
Kabisa.